Kwa hiyo kanisa limefika mahali watu mahali walipo wamekufa, ni mifupa mikavu, ni hali mbaya kuliko unavyofikiri wewe. Sasa bidii ya mitume na manabii waliikita kwenye maombi na maombezi na magonjwa kufunguliwa, wakajikita kwenye kila kitu ambacho wanakiona kwamba kitaleta ukamilifu kwenye ibada. Mwishoni pakajikuta hakuna anayehitimu, inabidi arudi kwenye mafundisho ili atengeneze uhai wa bandia. Kwa hiyo utaona zile ibada za kwenda kanisani ni uhai wa bandia sasa, wa kwenda kila siku, kwamba kwa namna hii naonekana mimi ni mcha Mungu, kwa namna hii mimi ni mcha Mungu, kwa zile kushika Biblia na kwenda kanisani na kushika msalaba na kuwasha mishumaa kwa staili ile na kupiga magoti na kuomba, namna ile sasa inatengeneza sasa uhai wa bandia ambao huo unawafanya mitume wawe wengi na manabii wawe wengi na wahubiri wawe wengi ambao hawakutumwa na Mungu, wapo kwa ajili ya unje wako ulioukataa wewe kukubaliwa, kuijua, kupokea uhai. Kwa sababu walipopokea uhai nao wakatoka kote kote. Ukiwa na uhai unatoka kwenda kote kote, na Bwana atathibitisha lile neno utakalolitamka kwa ishara zilizofuatana nalo lile neno lenye ambalo ndio uhai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa angalia mambo yanayoleta mvurugo. Hebu sema mvurugo.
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 Wakati mtu hataki kupewa uhai, alafu kuna watu wanaomsimamia wanamwambia uko hai, huo ni mvurugo. Kwa hiyo leo mtu atakuwa na kauli hii leo kwenye maisha ya mtu, mtu atakuwa na kauli hii kwenye huduma ya uamsho, anakuja akiwa na kauli hii, nitakufuata kokote uendako. Unamwambia unaweza? Anasema ndio. Ukipiga naye hatua 7 mbele, anakuambia sikujua kama huduma ni ngumu namna hii. Yesu akasema ili kuondoa mvurugo tusisumbuane. Chakula changu ni mwili wangu, ndio mtakiwa, ndio chakula chenu. Damu yangu ndio kinywaji. Hamwezi, kwa heri. Hakuna mafundisho. Yaani utaifundisha maiti. Maiti utaifundisha kitu gani? Hakuna tumaini kwa aliyekufa. Nikisema kufa namaanisha mauti. Simaanishi kufa kwa maana ya kutoka kwenye mwili. Hakuna tumaini. Kwa sababu gani? Angalia huo mvurugo. Kaini alipomuua Habili, Mungu akasema nakuruhusu muue Habili, ajapokufa atakuwa anaishi, lakini wewe nakutia alama usife. Nani anaweza kuona hiyo kanuni? Aliyeua ndugu yake hakutakiwa kufa. Alafu huyu Kaini wakati dhambi inamuotea mlangoni, Mungu akasukuma nguvu ya mauti ili Habili afe. Aliye hai Mungu akataka awe hai. Kwa sababu gani? Habili alikuwa hai. Ule uhai wa Habili aliyokuwa nao, Mungu akasema hivi, kufa unahesabu wewe ndio amekufa, lakini mimi sihesabu kama huko ni hicho ni kifo. Ndio maana mpaka leo Habili ana neno. Kwa nini? Yuko hai. Lakini Kaini aliyekuwa anafikiri ana uhai, alikuwa na uhai wa mauti. Kwa hiyo Mungu akasema haina haja ya kufa, kwa kaa uishi hivyo hivyo tu, ili kiroho cha kiapply kiwe kimekufa, ili ujue gharama ya ulichokifanya. Kwa hiyo usife, na mtu atakayemuua napambana na wewe. Mungu akamtia alama Kaini asife, ili kwamba mtu atakayemuua Kaini mimi namuua, lakini Kaini hatakiwi kufa. Kwa nini asife? Hatakiwi kufa kwa sababu kufa huku mnakokuona nyinyi kwa kuzikwa, hicho sio kifo, huko ni kulala. Kufa ni kuto kumjua Mungu kama Mungu uhai, ambapo Yesu akasema wakujue wewe. Yesu angesema wakupokee wewe. Yesu angesema mpokeeni Mungu ili muwe hai. Alisema wakujue. Sasa huko kujua sio kujua kwa akili, kwa kujitahidi darasani. Kwa sababu angalia, hii dunia yote, hii anga lote ni hewa, lakini hii hewa huwezi kuitumia kwa matumizi mpaka utakapotaka kufanya chochote unataka kufanya. Kwa mfano, utaitumia kama ndege inasafiri, hewa itakusaidia. Si umeelewa? Kama utafunga AC ndani, Inaitwa air condition. Maana yake itakupa, kwa sababu hewa ipo, itakusaidia. Kwa gari ili iweze kutembea na kutengeneza ile alternating, ile ku alternate gari ku alternate inategemea mfumo wa hewa. Wacheza mpira wanategemea mipira yao ipate hewa. Sasa nakupa mfano wa nje. Sasa Yesu ndiye uhai wa kwako. Kwa hiyo kama Yesu hajulikani ndani yako kama uhai, hata kama una bidii ya maombi unaomba kama kengele, hata kama unatoa sadaka mpaka umemalizako vyote, hata kama ukitoa mwili wako uungue moto, kama una uhai ni kazi bure. Ambapo kwa lugha nyingine huu uhai ulijulikana kama pendo au upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Sasa ngoja, jambo la kwanza niliongezee nyama. Kipengele A kwenye jambo la kwanza. Hapo hapo nafuta. Hapo nafuta. Ngoja nije hapa. Nini hutokea huku? Hapa napaacha. Niko huku. Mungu ni uhai. Sasa tunatoka hapa. Ngoja nifanye hivi. Asili ya Mungu. Maana yake wale walikuwa wanaandika hapo juu, ngoja niiweke hapa. Niweke hapa. Hiyo Yohana isitoke. Wanasema wale wahubiri mstari wa kukumbuka. Baki hapo. Sasa angalia kipengele A kwenye jambo la kwanza. Vitu vyote duniani huelea. Vitu vyote duniani huelea. Nisikize kwa makini. Kipengele A. Vitu vyote duniani huelea. Sasa huhitaji kwenda kusomea sayansi au jiografia ili uelewe. Sikiliza mafundisho. Kwa sababu jiografia ni nani na sayansi ni nini? Vitu vyote huelea. Kwa hiyo hivi vitu vyote, hata wewe hapo ulipo unaelea. Kila kitu kinaelea. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote vinaelea. Sasa mimi sio mwana jiografia au mwana sayansi ili nikufundishe kuelea kwa maana ya kuelewa. Wanasayansi watanisaidia na wanajiolojia na wanajiografia watajua kwamba hakuna mtu anayekaa ndani ya dunia. Hakuna mtu anayekaa ndani mo. Watu wote wako juu ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, hakuna mtu, hakuna chochote kilichomo ndani hivi. Dunia iko hivi. Si ndio? Mnanielewa? Kama mpira. Sasa hakuna aliyemo humu. Hayupo. Kwa hiyo vitu vyote viko huku. Viko huku, viko huku. Haviko humu ndani. Nisikize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa humu ndani kuna nini? Humu ndani kuna nini? Humu ndani ndio panaitwa shimoni, kuzimuni. Humu kuzimuni ndani. Na humu ndani ni pakubwa kuliko nje. Humu ndani ndio shimoni. Ni duniani lakini shimoni. Na humu ni pakubwa kuliko duniani, huku kuliko huku nje, ambapo huko jua likiwaka halifiki huku. Yaani jua kama unavyolijua wewe, jua huku, jua likiwaka halifiki huku, halifiki humu, humu linaishia huku, mwanga wake unakuja huku. Dunia ikizunguka itapata usiku na mchana, huku panakuwa mchana, huku panakuwa usiku, lakini haliingiagi humu. Nisikize kwa makini. Usiku wa leo, usiku wa kuamkia tarehe ya leo, Bwana akanirudisha miaka iliyopita. Ndio maana leo nikawaambia watu wangu, nina upako sijawahi kuona. Nasikia nguvu ya kipekee. Nilikuwa nimesema nitakuwa naachilia volume kila Jumamosi na Jumapili. Usiku wa leo wa kuamkia tarehe ya 27, Bwana akanipeleka kwenye kitu cha ajabu sana, akanirudisha miaka iliyopita mingi nyuma. Lakini Bwana akaniambia hii miaka haijawahi kupita, hii ndio miaka ya mbele. Niliporudishwa kule akaniambia hii ndio miaka ya mbele, huku sio nyuma, huku ndio mbele. Nyuma ni huku, yaani huku tuliko sisi ndio nyuma, mbele ni kule tulikotoka. Nikamwambia Mungu kitu gani? Nikaona maono ya ajabu sana. Huko nyuma wakati napewa kitabu nilionyeshwa dunia hii na mbingu nilivyoonyeshwa, nikaonyeshwa na mbingu, na Bwana akaniambia dunia ilivyo ndani mwake, jinsi ilivyo shimo, na akaniambia jinsi kuzimu ilivyo shimo refu na ni kubwa kuliko dunia mara elfu nyingi, ambapo mtu aliye huku ndani hata akipiga kelele hakuna aweze kumsikia akiwa huku. Maana yake hizi kuta ni nzito, hakuna aweze kusikia sauti ya mfu, hakuna aweze kusikia sauti. Hata kama alikuwa mume wako unampenda kama nini, hata kama alikuwa mtoto wako amekufia wa ubavuni mwako, amekufa ingali mchanga, sauti yake hautaisikia. Hata kama angelikuwa ni baba yako unayempenda sana akawa shimoni, huwezi kumsikia sauti yake. Sasa kanuni ya vitu kuelea maana yake nini? Kwa nini vitu vyote vinaelea? Nisikize kwa makini. Wakati Yesu anatembea juu ya maji, ni wewe ndiye uliona tafsiri ya Yesu anatembea juu ya maji. Lakini Yesu alikuwa kama anavyokanyaga nchi kavu akielea, ndivyo alivyokuwa anaelea tu juu ya bahari. Sasa ili wewe uweze kuvipata vitu unavyovihitaji vinavyoelea ulimwenguni, na ikiwa wewe unaelea, ni mpaka uwe na uhai. Sasa huu uhai hautafsiriki ndani yako kama uhai bila jambo la, bila kipengele B. Hautatambulika. Hata nikikwambia ishi kwa uhai, hutaweza kuishi. Ni mpaka huu uhai uweze kuconvert, ambapo unakonvertiwa na kitu kinachoitwa imani. Sasa imani ndio inaweza ikashika vitu vyote vinavyoelea, inaweza ikavidaka, inaweza ikavihamisha. Mlima wewe elea, toka hapa uende baharini, alafu kesho toka baharini njoo nchi kavu. Wewe fedha uliye Ulaya njoo Afrika, Afrika nenda Ulaya. Unaweza ukaichezea dunia unavyotaka ukiwa na haka kakitu haka kakitu haka ndiko kanakotambulisha ule uhai tulionao. Hii imani ndio inatambulisha ili vitu. Kumbuka vitu vyote vinaelea. Sasa hakuna mwenye navyo. Asikubabaishe mtu mwenye pesa, asikubabaishe mtu yoyote. Hakuna mwenye chochote mwenye nacho. Ndio maana mtu akifa anaondoka yeye na vitu vinabaki, maana yake hana ushirika navyo. Kwa hiyo habari ya kuteka chochote unachokihitaji, wateka tu kwa imani ulionayo.
Yes. Yes. Jesus.
Nilipokuwa nikiwaambia watu, Alfa anajua kwamba wewe unawaza kuhusu meli na ndege na vitu vyote, ni upumbavu kuhangaika navyo. Mimi nakwambia vyote ni vyetu. Sasa ninyi ndio mnanifanya mimi nisivishike. Kwa sababu gani? Nikivishika mtaniita Freemason. Kwa hiyo inabidi Mungu aache kwanza ili niende kidogo kidogo, ili kulingana na imani yenu nienende kulingana na upotofu mlionao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja anapoondoka, mfano kama Shahidi alivyoondoka juzi, amenipunguzia, yani amenipunguzia mzigo, yani amenitua mzigo. Kwa sababu gani? Nilipokuwa nikiwaza kwa ajili yake, nilikuwa napoteza upako. Nilipokuwa nikimpa semina usiku kucha, nilikuwa napoteza upako kwa ajili yake. Sasa ule upako nikibaki peke yangu, nakuwa mwepesi, nakuwa na kila kitu ninachokitaka. Kwa inabidi uhai nilionao mimi ninapokuwa na uapply kwenye imani, kwenye kutenda, nakutana na watu wapo hai katika uhai wa mauti. Kwa hiyo ninapotaka kuenenda katika hao watu nakuta wananivuta shati. Ndio maana Yesu alipomaliza kazi akasema, sikiliza, mimi napaa mwenyewe. Hapa hatuvutani. Na hakuna walimwangalia hivi anaondoka, lakini hakuna mtu anaweza kumshika. Kwa hiyo kila mtu aniachie nipae. Kwa hiyo kila mtu mmoja anaponiacha mimi nasogea. Kila mtu mmoja anaponiacha napiga hatua nyingine. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Deunisa, alikuwa mwenyekiti wangu, na alikuwa kwa siku zopiga simu mara 4 mara 5, tuna mwalimu wangu mpendwa, mwalimu wangu mpendwa. Aliponiacha nikajenga gorofa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa ukining'ang'ania unanikwamisha. Kwa hiyo maana yake ili usinikwamishe mpaka na wewe uwe na uhai.
Kwa hiyo ukiwa na uhai, tukiwa hapa kwenye vitu vinavyoelea, kumbuka kipengele A, kanuni ya vitu vyote vinaelea ulimwenguni, vyote vinaelea. Kwa hiyo ili uweze kuvidaka, hakunaga maombi ya kupokea nyumba wala gari wala hakuna wala Mungu aje kujishughulisha na hayo. Ndio maana mtu mmoja akamlingana Mungu wa Israeli. Neno kumlingana Mungu maana yake alimjua yeye, akaupokea uhai, kila kitu kikawa possible kwake. Anaposema wala hakuna neno lisilowezekana kwenu, alimaanisha kuhusu uhai, kwamba ukishakuwa hai chochote utakachotamka kinakuwa, kwa sababu uhai unakuwa lile neno. Lile neno linapokwenda kwenye msakulo, linaposakula linatumika kwa hii, hiki ndio chombo kinachotumika kusakula ile imani. Kwa hiyo ikishadaka inaleta chochote ambacho wewe kwa hilo umekusudia kiwe. Maandiko yanasema utakusudia jambo nalo litakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, kipengele C, uhai. Uhai. Kipengele C, uhai. Kumbuka uhai ndio umefanya vitu vyote kuelea. B, hauwezi kutambua uhai bila imani. Kipengele C kwenye jambo hilo la kwanza, njia ya Bwana, njia ya Bwana, njia ya Bwana, njia ya Bwana. Angalia, kabla Joshua hajaanza kitu chochote, hajaanza maongozi yoyote kwa taifa la Israeli kuliongoza kundi, Mungu akamwambia sikiliza, acha tukae kwanza hapa. Angalia darasa la Mungu ni tofauti na la Paulo. Darasa la Mungu ni tofauti na la mitume waliopo leo na manabii wote. Darasa la Mungu sio kama la Petro. Yaani mpaka Petro amejua kuna kuliachaga neno la Mungu na kuhudumia mezani.
Mezani.
Yaani mpaka unajua hayo. Umejuaje?
Mpaka umejua meza.
Mpaka umejua meza.
Wakati huku ni hewa.
Wakati huku ni hewa. Umejuaje meza? Angalia darasa la Mungu. Alindaga kukulia wokovu. Darasa la Mungu hakuna kuwakulia mafundisho ya awali. Hakunaga hicho kitu. Darasa la Mungu halina. Sasa unasema nimejuaje? Angalia Mungu alipotaka kuanza kumpa Joshua ile task Joshua alipopewa, alafu Musa ameondoka, alafu Mungu akabaki na Joshua. Angalia kitu ambacho Joshua alikuwa anaambiwa. Maneno haya Musa hakuwahi kuambiwa. Wakati Musa amekutana na Mungu pale mlima Sinai akiwa analiongoza kundi la Yethro, hakuwahi kuambiwa maneno ambayo Joshua aliambiwa. Ni kwa nini Mungu alimwambia Joshua maneno magumu namna hii? Sikiliza, lengo lilikuwa ni kwenda kurithi. Mungu aliongea mambo haya kwa mtu anayekwenda kuwarithisha watu. Sasa nimekuambia tulikotokea, msimu wa saba ndio msimu wa ukamilifu, ambapo injili hii ndio ya kukurithisha uzima wa milele.
Yes. Yes. Yes.
Kwa ina mambo mazito, ukiisikia na kuiamini inakuwa kwako, kila kitu kinakuwa kama unavyotaka. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, tulikuwa Alfa anamfahamu, tulikuwa namwongelea Shadrack Kankana, nikamwambia kwa nini hauwazi kumiliki shule? Yaani nikisema hivyo, kwa nini hauwazi kumiliki vyuo vikuu? Anaangalia juu, anaangalia chini, anajishusha, anajipandisha, anaweka mikono kichwani, analia bojo bojo, mama oye. Wewe mimi nakuona hivyo, ndio maana ulipolala uliona gari kubwa usemtela unaliendesha. Sasa mimi nataka nikuonyeshe. Laiti ningelipata watu wawili watatu. Mimi sija kupata watu, kwa sababu hata waliopo wana kazi ngumu. Nabii Alfa ana kazi ngumu mno, Agnes ana kazi ngumu sana, wengine hawajawahi kuacha vyote, wapo tu. Kwa hiyo wangelipatikana wawili watatu. Yaani hapa unavyoona tunaenenda ni kwa sababu kuna watu kadha wa kadha ambao wamekubali. Ndio sasa hata nikisema Alfa niangalie machoni, nakuwa namhubiri yeye. Yaani maana yake ni kwamba napata mtu
Amini ni wakukalili.
napata ile starter. Napata ile starter.